Mtazamaji wa Informative TV, kama nilivyokuambia tuko Airport Terminal 3 kwa lengo la kuweza kuwasindikiza wanafunzi wetu ambao wanaelekea nchini India. Leo wanaondoka hapa Tanzania kupitia Global Education Link. Niko na baba lakini niko na Ilham ambaye yeye ni mlengwa wetu haswa kupitia Global Education Link anaelekea nchini India. Naomba nianze na Ilham. Machache tu kutoka kwako. Kwanza, unaizungumziaje Global Education Link? Lakini pia ningependa kufahamu wewe unaelekea India chuo gani na unaenda kusoma nini?
Naenda kusoma India chuo cha Sharda University ambacho kipo Greater Noida, Uttar Pradesh, na naenda kusoma Computer Science and Engineering course. Na kuelezea umuhimu wa yani Global ni agency ambayo inasaidia sisi wanafunzi ambao tuna ndoto ya kwenda kusoma nje kuturahisishia ile kazi, kwa sababu kama mimi nilikuwa sijui chochote kuhusu application ya visa au nini. Inasaidia kwa wale wanafunzi ambao wanataka kutimiza ndoto zao.
Umesema ni application ya visa ambayo umeweza kufanyiwa na Global Education Link. Ukiachilia hiyo, ni kitu gani kingine ambacho wameweza kukusaidia?
Wametufanyia application ya university, wametufanyia application ya hiyo visa, wametufanyia kila kitu, process yote ambayo sisi ilibidi tuhangaikie na accommodation booking as well. Ni vitu ambavyo sisi tungevihangaikia pengine tungetoa pesa zaidi, wao wametoweza kutufanyia kwa gharama ndogo zaidi. Kwa hiyo agency nzuri sana.
Nitamalizia kwako. Mtazamaji wa Informative TV, sasa niko na baba. Baba, tungependa kufahamu kwanza kabisa majina yako, lakini pia unaizungumziaje Global Education Link, kwa namna gani imekusaidia?
Mi naitwa Salim Babde. Mimi ni baba mkubwa wa Ilham, ni mtoto wa ndugu yangu Abdullah. Actually Ilham, we are so much proud of her kwa performance yake na jinsi anavyo grow na anavyotaka kuweza kujiendeleza katika career yake na her future life. Basically Global limeweza kusaidia kufacilitate kwa sababu it wasn't easy kwa sisi as parents kuweza kufika kule, kuweza kuangalia processes za India, accommodation, visa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo imeturahisishia sana katika kutafuta urahisi, na sio hivyo tu, kujua kwamba wanapokewa na wako salama na wanahudumiwa, na unakuwa na source of information ambao ukitaka kujua nini kinachoendelea, maendeleo, jambo lolote au kitokea chochote, ni rahisi kupata accessibility ya information. Kwa hilo nafikiri kuwa na middle person ambaye anakulink na source ni jambo ambalo linarahisisha sana na linakuwa ni rahisi kwako, kwa sababu hutokuwa unaweza kufanya makosa ambayo utaweza kuyafanya kwa mtu ambaye yumo tayari katika eneo ambayo yeye analifanyia kazi. Yeah.
Ushauri wako ni upi kwa binti yetu ambaye anaelekea nchini India kwa ajili ya kusoma masomo yake ya kompyuta?
Ni kwamba vijana wanapokwenda kusoma nje waendee lile ambalo linawapeleka kule, na la pili ni kuangalia ni marafiki gani ambao wanaweza kumingle nao, kwa sababu kuna msemo wanasema you are defined by who you know. Kwa hiyo mtu ambaye unamfahamu ndio yule mtu ambaye anaweza kuwa rafiki ambayo mzuri, ndio anaweza kuwa determining factor kwa wewe kusucceed. Ama rafiki mbaya ni yule ambaye ataweza kukupotosha na ukajikuta yale ambayo uliyaendea kule ikawa sio yale ambayo unayafanya, na inaweza kasababisha kijana kuweza kutofikia malengo ambayo na ndoto yake anayotaka kuifikia.
Unaizungumziaje shule yako ya Feza?
Zanzibar Feza ni shule ambayo mimi nimesoma toka nipo grade 3 hadi form 6, na ni shule ambayo ni amazing sana kwa sababu hakuna yani quality education na wana resources, hakuna any lack ambayo wanayo. Tuseme kwamba pia wanafundisha wanafunzi kuachana na quality, good quality of education, pia kuna swala la morals. Wanachukua time yao katika wiki kipindi kimoja wanafundisha wanafunzi kuhusu morals, vipi watu wanatakiwa waishi kwenye maisha yao ili wapate waendelee. So I'm very honored to have studied in Zanzibar Feza kwa sababu ndio ilinisababisha mie wakanipa ile hamasa ya kuparticipate kwenye different competitions ambazo zimeweza kunisaidia mimi kuwa competent, naweza kupata matokeo mazuri sana.